Na nipo hapa kumzungumzia mzee mmoja anaitwa Julius Kasele. Huyu mzee alikuja kwa Nabii Joshua Makondeko akiwa na changamoto nyingi nyingi ambazo kiasi kwamba haziwezi kuelezeka. Lakini baada ya kufika kwa Nabii Joshua Makondeko alipewa mafuta ya upako. Alipewa mafuta ya upako, alikuja hapa akiwa na shida ya uchumi, akiwa na shida ya ndoa, watoto wake hawakai sehemu moja. Lakini baada ya nabii wa Mungu kumpa mafuta ya upako, kisha akampa maelekezo namna ya kufanya, akampa maelekezo, kisha huyu mzee akayatii yale maelekezo kwa uzuri kabisa, akayafanya kwa uzuri kabisa. Alienda kuyamwaga ndani ya nyumba yake. Alipoyamwaga yale mafuta ndani ya nyumba yake, cha kushangaza mtazamaji wetu wa Eagles Television, kilichoshangaza hasa hasa, alipoyamwaga ilikuwa ni usiku wake. Kesho yake asubuhi, namaanisha kesho yake asubuhi, yule mzee alikuta shanga. Sio moja tu alizozikuta shanga, alizikuta nyingi sana. Alizikuta nje ya geti lake, alizikuta ndani ya nyumba yake. Ni shanga ambazo sio za kawaida. Ndio ujue kwamba hivi Nabii Joshua Makondeko anafanya kazi isivyokuwa kawaida. Hebu jiulize kwamba ameteseka kiasi gani. Huenda hizi shanga ndio zilikuwa zimewekwa kwenye ile nyumba kufunga uchumi, kufunga biashara, watoto wasiendelee, watoto wasisome vizuri, ndoa yake kutokukaa sawa. Lakini baada ya kufuata maelekezo ya Nabii Joshua Makondeko kumwaga yale mafuta ndani ya nyumba yake, ndo vitu kama hivi tunavyoviona alivyovikuta ndani ya nyumba yake. Alikuta aina kama hii hapa na nje ya geti lake. Je, we mtazamaji wetu wa Eagles Television, vitu kama hivi hapa, huyu sio mwanadamu wa kawaida. Hivi sio vitu vya kawaida, ni vitu tunafungwa, watu wanafungwa, watu wanateseka, watu wanapitia wakati mgumu mno. Lakini tumepata neema, tumepata hii neema kubwa sana. Tumepata neema ya kupata nabii wa kutuondolea vitu vikubwa kama hivi, wa kutuondolea aibu, hata magonjwa. Unajikuta umefungwa kwa kila aina, huwezi jua umefungwa kwa namna gani. Nabii Joshua Makondeko anakupa namna ya kuweza kutoka kwenye mateso. Ni mtu si tu kwamba anaona, anakupa na namna ya kutoka kwenye mateso yako, anakupa na namna ya kutoka kwenye aibu yako, anakuondoa kwenye mateso hata laana. Haijalishi wewe una ugonjwa gani, wewe una ukimwi, wewe una kansa, wewe una uvimbe au wewe ni tasa, huwezi ukazaa. Lakini unapofika kwa Nabii Joshua Makondeko anakupa namna ya kutoka kwenye utasa, ya kwamba kama hii shanga alikuta ndani ya nyumba, nyumbani, yani ndani mwake anamoishi, ndani ya nyumba, hii shanga ndiyo aliyoikuta. Lakini pia hii shanga nyingine alikuta nje ya geti lake. Umeelewa sijui? Hii nyingine alikuta ndani, yani nje ya geti lake analoishi, yani nje yake. Lakini hii nyingine tena, hii shanga nyingine alikuta uvunguni, yani uvungu wa kitanda yeye anacholala na mke wake, akaikuta hii shanga. Je, nani kaziweka? Kama sio uadui, kama sio adui anayejaribu kuharibu maisha yake, kama sio watesi wanaoharibu maisha yake. Imagine isingekuwa Nabii Joshua Makondeko, haya mateso angeponea wapi? Watoto wake wangetulia saa ngapi? Ndoa yake ingetulia kwa muda gani? Uchumi je, angezidi kuendelea? Hapana, ni Nabii Joshua Makondeko. Ni Nabii Joshua Makondeko aliyeitwa na Mungu, anayetumika kisawasawa, anayewakomboa watu pasipo kupingapinga, anayewakomboa watu pasipo kupepesa macho. Mtazamaji wetu wa Eagles Television, Nabii Joshua Makondeko hakika ni nabii anayekomboa watu. Na wewe una tatizo gani? Kama nilivyosema awali ya kwamba uende una ukimwi, sio tu ukimwi, uenda uchumi wako hauko sawa, ni binti hujaolewa. Kwa Nabii Joshua Makondeko unaenda kwenye ndoa yako nzuri. Kwa Nabii Joshua Makondeko unaenda kumiliki biashara. Kwa Nabii Joshua Makondeko unakwenda kumiliki vitu ambavyo mwenyewe hujatarajia. Ni kwa Nabii Joshua Makondeko. Napenda kukuambia kwamba hivi, karibia kwa Nabii Joshua Makondeko, tupo Dar es Salaam, Ubungo Riverside, mlioko mikoani, lakini mlioko Dar es Salaam tunapatikana Riverside. Na ukifika hapo tu inakuwa nzuri zaidi, tupigie kwenye 0672 20 30 88, na hiyo namba ni ya maelekezo kufika kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko, au namba nyingine ya kutupigia ni 0753 58 86 26. Hizo namba tu unazozipiga, wahudumu wa Nabii Joshua Makondeko wapo kwa uzuri kabisa kukuhudumia kisha kukupa maelekezo kufika kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko. Tupigie kwa hizo namba, lakini unaweza ukajaza fomu.
Kwa maelekezo ambao watu mlioko mikoani unajaza fomu yako kupitia meseji, na hii namba ipo WhatsApp. Pia unaweza kutumia meseji ya kawaida, lakini uandike mahitaji yako ambayo wewe unayahitaji. Mungu wa Nabii Joshua Makondeko akutendee mwaka 2024. Na unaweza kutumaje haya maombi yako? Unaweza kutuma kupitia kwenye 0694950038. Narudia tena ni 0694950038. Hiyo ni kwa ajili ya kutuma fomu ya maombi yako. Yaani unatuma mahitaji yako. Unahitaji nini? Unahitaji kama ndoa, au unataka biashara, unataka una biashara yako izidi kuongezeka, au unataka kufanya kitu, au unataka kufaulu katika masomo yako. Ni wewe jinsi utakavyojaza maombi yako. Lakini nikwambia kwamba hivi ukimpata Nabii Joshua Makondeko hautakuwa umepoteza kitu chochote. Utakuwa umepata faida katika maisha yako, pia hata watoto wako pia. Endelea kufuatia Eagles TV, tunawapenda, lakini Nabii Joshua Makondeko ni shabiki namba 1 wa hatima yako.